Kwa majina naitwa Omari Kitojo, ni afisa mwandamizi wa Benki Kuu katika kurugenzi ya usimamizi wa sarafu. Kurugenzi wetu kwa ujumla inajihusisha na usimamizi wa sarafu kama nilivyosema awali, kuanzia inapotengenezwa, inapotunzwa katika maghala ya Benki Kuu, lakini pia inavyosambazwa katika mzunguko kupitia mabenki ya biashara. Tumeshiriki katika mashindano haya, amini maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2024 kwa ajili ya kutoa chenji, ambapo dirisha letu pale kama mtaliona pale tunahusika kutoa chenji moja kwa moja kwa public, lakini pia tunahusika na utoaji wa elimu kwa jamii yetu ya Tanzania juu ya hela zetu, hususan alama za kiusalama pamoja na utunzaji wa hela zetu kwa ajili ya kuzifanya ziweze kudumu zaidi. Kwa kama tulivyokwisha kusema, mtaona wananchi wanaendelea kupata huduma ya change kupitia dirisha letu ambalo lipo nyuma yetu, mbele yetu pale. Lakini pia tunatoa elimu kuhusu utambuzi wa hela zetu ambazo zimetolewa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa uchache sana tungeweza kuzungumzia alama za kiusalama ambazo ziko kwenye hela yetu, ambazo ni kwa ajili ya kuitofautisha hela yetu na zile hela zingine ambazo hazijatolewa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa kuna njia kuu tatu za kuzitambua hizi hela yetu. Kwa njia ya kwanza ni kwa kutumia macho ya kawaida. Njia ya pili ni kutumia mkono kwa kusensi, ambao mara nyingi wanatumia ndugu zetu wenye uni hafifu kwa kutumia teknolojia ya nukta nundu. Lakini pia njia ya tatu kwa kutumia vifaa maalum, mfano wa mwanga wa zambarau. Tutaenda kwa kuangalia kwa uchache kabisa, tutaenda kuangalia hizi alama kupitia hela yetu hii ya shilingi 10,000. Kwa bahati nzuri alama hizi zinafanana kote. Kwa hiyo kwa kuanzia kuna alama namba 1. Tuna vipeperushi pia hivi ambavyo vinaonyesha hizi alama zetu, zinaonyesha hela yetu. Kwa mfano huku ni upande wa mbele wa hela, huku ni upande wa nyuma ya hela. Zinaonyesha alama namba 1 mpaka namba 11. Itaonyesha alama namba 1 hapa kwenye hela, kwamba ukiweka hela upande wa mbele utaiona hii alama inapatikana sehemu hii hapa, na haya ni maelezo ya hizo alama, ni kwa namna gani utaweza kuziona na kwa namna gani unaweza kuzisoma kupitia hela yako ambayo utakuwa umeshikilia mkononi kama sehemu pia ya kujifunza. Kwa alama namba 1 ni alama ya ambayo inakuwa inapatikana hapa kwenye hela yetu, ni alama ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo utaiona ukinyanyua kwenye mwanga na chini itaonyesha thamani halisi ya hela yenyewe. Alama ya pili ya kiusalama ni alama hii hapa ya inayoonekana kama maua. Alama hii ukiweka kwenye mwanga, ndugu mwandishi wa habari, kama utaona, inaonyesha thamani halisi ya hela, kwa maana yale maua yanaunga na kuonyesha thamani halisi ya hela. Hapo ni 10,000, huonyesha 10,000. Kwenye 1,000 pale juu itaonyesha 1,000, na hapa kwenye 2,000 kama tunavyoonyesha inaonyesha shilingi 2,000, na kwenye 5,000 hivyo hivyo inaonyesha shilingi 5,000. Alama hizi pia unaweza kuziona ukiangalia upande wa nyuma wa hii hela kwa namna ambayo unaweza kuiweka wewe, zitaonekana zote. Alama nyingine namba 3, tuna hii alama inaonekana hapa. Alama hii inaonyesha thamani halisi ya hela. Ndani ya kuna alama ya hela, ukititi hivi kwa namna yote ile, unaona kuna thamani ya hela inaonekana shilingi 10,000, itaonyesha 10,000, 5,000 itaonyesha 5,000, 2,000 itaonyesha 2,000 na 1,000 pia itaonyesha shilingi 1,000. Alama pia nyingine muhimu ni hii security thread, huu mkanda. Huu mkanda unabadilika rangi kwa kadri unavyoichezesha chezesha, kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto. Lakini pia mkanda huu unauonyesha haya madirisha, ukinyanyua kwenye mwanga, madirisha haya yataonekana yote kwa ukubwa wake, na utaiona kama ni mkanda umetoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unaonekana ni mkanda ambao umechimbiwa ndani. Nadhani pia tunaweza tukaona hapo mkanda ukiwa unaonekana.
Kwa alama zingine ni alama ambazo wanatumia ndugu zetu. Hii alama ya kwanza tumeonyesha zile za kuona kwa macho ya kawaida, lakini tunarudi kwenye za kuonyesha kwa kutumia vidole hivi, ngozi, ambao ni alama za teknolojia nukta nundu. Ukigusa pembeni huko namba utaiona, unazihisi kabisa kama kwenye ngozi unahisi zikiparuza paruza. Utaiona kwa huku pembeni, lakini kwa hapa, lakini pia na haya maneno fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000, 5,000, 1,000 au 2,000, na hiyo utaona yanaparuza paruza. Alama hizo wanatumia ndugu zetu wenye uoni hafifu. Akishafanya hivi anajua kama hii ni hela. Sasa atajua ni shilingi ngapi, ataangalia. Ikiwa na hizi V mbili na zenyewe zinaparuza paruza hizi, kama V ziko tatu ni 10,000, na V zikiwa mbili ni 5,000, na V ikiwa moja inakuwa ni shilingi 2,000, na kwenye 1,000 kuna sawasawa mbili. Hizi pia ni alama za kiusalama ambazo zinatumika na ndugu zetu wenye uoni hafifu. Alama zingine muhimu ni zile unaotumia vifaa maalum. Kwa mfano hapa tutatumia mwanga wa zambarau ambao tunao hapa. Ukitumia mwanga wa zambarau utaona hizi alama za kiusalama. Kuna alama hii ambayo inaonyesha thamani halisi ya, inaonyesha kialama cha pembe nne na thamani halisi ya hela, na chini imeandikwa TZS kwa maana Tanzania shillings. Alama hii zinapatikana kwenye 10,000 na 10,000, 5,000 na 2,000, ziko sehemu moja hapa hapa. Kama nilivyosema, itaonyesha kile kialama cha pembe nne, thamani halisi ya hela, na chini itaonyesha TZS. Kwenye 5,000 hivyo hivyo utakiona kiko sehemu hiyo hiyo, si ndivyo? Tofauti iko kwenye 1,000 ambayo yenyewe inaonekana ina muonekano tofauti, iko placed hapo na thamani halisi 2,000, amini 1,000 inaonekana hapo. Alama zingine ni hizi namba za hela. Namba za hela pia ni alama ya kiusalama. Namba za kushoto ni lazima ziwe sawa na hizi namba, namba za kulia huku ziwe sawa na hizi namba za kushoto hapa. Namba hii na namba hii hazipaswi kufanana kwenye hela hii hii, na hupaswi kukutana na hela hii yenye namba zinazofanana. Lakini namba hizi ukiziweka kwenye mwanga huu wa zambarau unaziona zinabadilika rangi, zinawakawaka. Hizo upande wa kushoto hapa. Tupo pamoja jamani? Lakini kama tulivyosema, hela zetu sisi zimetengenezwa kwa pamba. Kwa hiyo kwenye kila hela kuna vinyuzi nyuzi, fibers. Utaviona viko kila sehemu, si lazima vikae sehemu moja. Utaviona kwa pembeni huko, ndugu mwandishi habari, kama unaziona zinawakawaka, utaziona hizo. Ziko kila mahali kwenye hela yetu. Unaziona hizo, ziko nyingi, nadhani zinaonekana vizuri sana. Kwenye 1,000 pia zipo, ziko kila mahali kwenye hela zetu hizi. Tunaziona jamani? Sawa. Lakini pia kwa kuongezea, Benki Kuu pia ina utaratibu wa kutoa coins au sarafu, kwa maana currency ambazo zinaitwa commemorative coins. Hizi zinatolewa kwa ajili ya matukio maalum, kusherehekea matukio maalum, kwa ajili ya kusherehekea matukio maalum au kukumbukia matukio maalum. Kwa mfano, tunao commemorative coins ya miaka 50 ya mapinduzi Zanzibar. Coins hizi zimetolewa mwaka 2004 wakati wa kumbukizi wa miaka 50 ya mapinduzi Zanzibar, ambao tuliona imeonyesha 1964 mpaka 2014. Kwa hiyo imetoka mwaka 2014 wakati wa kusherehekea miaka 50 ya mapinduzi Zanzibar. Lakini tunao coins nyingine hapa ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania, utaiona mwaka 1966 mpaka 2016. Ni utaratibu wa kawaida wa kusherehekea au kukumbukia matukio fulani ya kitaifa. Hivyo tunatoa hizi coins kwa ajili ya ile siku ya ile tukio husika, kusherehekea tukio husika ndio zinatolewa. Coin hizi ni tofauti na coins nyingine. Hizi si kwa ajili ya kuuza na kununua, yani ni non-circulating coins. Ni kwa ajili tu ya kumbukizi basi, hazina matumizi mengine zaidi ya hayo. Kwa ndugu mwandishi wa habari, kwa kifupi ni hivyo, yapo ni mengi ambayo tungeweza kuyazungumza, lakini kwa kifupi ni hayo ambayo tumeyazungumza kuhusu alama za kiusalama na hili jukumu lingine la Benki Kuu la kutoa commemorative coins kwa ajili ya matukio mbalimbali ya kitaifa ambayo hutolewa Na kusherehekea siku ile husika yale matukio. Coins hizi pia huwa zinauzwa baada ya kugaiwa kwa wale husika ile siku ile tukio, zinazobaki hizi zinauzwa kwa wananchi kwa njia tofauti. Kwa mfano hapa si tunazo coin hizi za hapa zinauzwa shilingi 50,000. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 50,000 coin hii unaweza ukakabidhiwa na ikuwa ni ya kwako. Sema tu kama tulivyosema, ikipewa ni ya kwako, ni ya kwako, haina matumizi mengine zaidi ya kumbukumbu, hakuna matumizi mengine yote unaweza ukayafanya. Kwa kifupi ni hayo. Nipo na ndugu yangu pia anaweza kufanya sehemu iliyobakia ya majukumu yetu ambayo tunayafanya hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma. Asanteni sana.